Nimependa, I love the shoes. Nice one.
Really, thank you.
And the dress leo kwenye red na nywele yako mwenyewe.
Yeah. Ready in lead.
Safi sana. Nani amekuvalisha?
Mimi mwenyewe nimejivalisha.
Okay.
Makeup mimi mwenyewe, nywele mimi mwenyewe. I can say viatu nimenunua kwa ya haya bei, usikiona hivyo. So it's nice shoes. Kiatu bei. Yani Alonivation ni ya haya, lakini nguo nilikuwa nazo ndani, makeup and hair mimi mwenyewe.
Wow, safi sana. Umetajwa kwenye tuzo hizi, eh? Hongera sana.
Asante.
Unazungumziaje Instagram Awards kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Tanzania?
Okay, kwanza naizungumzia vizuri kwa sababu unajua kuna watu wanatuchukulia Gigy una kiki Insta tu. Mtu anaichukuliaga Insta it's normal thing cause una usawa pale, lakini afikirii ule usawa wa Instagram umekuletea vitu vingapi kwenye maisha yako. So me what I can say, nashukuru sana Instagram wametisha. Ndio maana mara ya kwanza wakati hizi tuzo zinaanza sikuwa ile kwamba niko serious na kuposti na kusema watu wanipigie kura. Nilikuwa najua hizi Instagram shit na vitapita. Day goes naona kitu kinakuwa serious. Nilivyoanza mimi nikaona na wengine wameanza. Sababu unajua nina team Gigy wengi, nina watu ambao wako inspired sasa hivi unajua. Na watu ambao wananifuata wamenijulia wapi Instagram. Nisiposema ni posti, nisiposema ni waombe kura wao, no one can do it. So nikasema niombe. If it's my lucky, it's gonna be mine. If it's not, it's not mine.
Sawa sawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially nguo zako unazovaa na wewe mwenyewe unasema waga uko kazini. Unazungumziaje matumizi ya mitandao kwenye especially Instagram?
Okay, mtandao kama Instagram, just utumie unavyoona unakuingizia kipato, sababu natumaini mwenye Instagram mwenyewe ni tajiri sana. Umenielewa eh? Na ameingiza pesa nyingi kutumia sisi hapa ambao tunatafuta followers, tunapata matangazo labda, tunapiga hela ndogo ndogo. So mtu kama una Instagram, ichukulie Instagram ni pesa, ichukulie Instagram ni kitu ambacho kinaweza kukufanyia maisha yako yakakubadilisha, kwa sababu honestly mtu akifungua tu page yako ndo anahisi maisha anayoona kwenye picha ndo unayoishi wewe. Reality. Ukiweka page yako chafu, mtu akija anaona huyu mbona mchafu. Ukijiedit sana, mtu akija kukuona live anaona kumbe Insta tu, eh, umeelewa? Go try to keep it kama ni maisha yako ya ukweli.
Okay.
Ichukue Instagram kama wewe una feel kufanya kitu, eka feelings zako pale. Unaona hizi feelings hazifai, toa maneno yako. Yani kila kitu kinafanyika Instagram sasa hivi. Maisha yote ni Instagram.
Okay. Safi sana. Alright, tuzungumzie kuhusiana na ushabiki sasa hivi. Juzi kulikuwa na Team Diamond and Ommy Dimpoz. Kumekuwa na kelele nyingi sana. Wewe ni moja kati ya watangazaji pia, unaona jinsi ambavyo watu wanavyoichukulia mtaani. Ni shabiki wa, sitaki kujua kwamba ni shabiki wa nani. Unazungumziaje hizi kati ya Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, especially kwenye mitandao ya kijamii kama watu wanavyotukana na vitu vingine kama hivi?
Naweza nikakwambia hivi honestly, kama we ni mtangazaji, mimi ni mtangazaji, siwezi kusema ni shabiki, ila sana sana ni kufanya vitu viwe vikubwa, na kuamini kwamba wanaweza kutoboa na mabifu. Yaani imani ya Omari na imani ya Nasibu zimeweka kwamba lile bifu lao linaweza likafanya wao watoboe. Lakini naweza nikahisi kwa Omari sana, kwa sababu labda niseme muziki wa kukaa stable kwa kipindi kirefu, na Diamond, tuseme Diamond ni Mswahili kama mimi, ukinikwaza nitatoa la rohoni, umenielewa? Na ukisema umzungumzie Ommy, Ommy ni mtu ambaye sio mjibuji, ndio maana ukiona sasa hivi anafanya, afu behind kuna Alikiba, anafanya vile akiamini watu wataamini kwamba anafanya kwa ajili yuko na Alikiba. Ila Ommy yule ni moyo wake, kwa sababu anataka kurudi tena, umenielewa? Yaani tukubali tu kwamba afanye nini, lakini Ommy anachojaribu kufanya ni kutaka kurudi tena. Tukubali tu, yani bila battles. Umeona, unaonaga hata mtu akitoa nyimbo anajaribu kufanya skendo za mapenzi. Na huko huko Instagram. Usikute hata wameongea, sisi tunapiga kelele tu hapa. Unataka tafuta kiki. Kiki mchezo, kiki mchezo.
Hiki mchezo.
Mimi naenda kulala.
La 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 la.